Mimi ni Mpinga Shari, mtanange umeisha kati ya Al Ahly pamoja na Simba Sports Club ambao wametoka kikanuni, nasema wametoka kikanuni, na hapa tupo na mashabiki wa Simba Sports Club katika tawi la Simba Mbande, ni Mbande Kisewe?
Ya Mbande Kisewe.
Maeneo ya Mbande Kisewe. Simba tumeona imetoka, lakini imetoka kikanuni, kwa maana huko wametoa draw ya 2-2, kule 1-1. Wametoka kikanuni na mara zote huwa iko hivyo, Simba huwa wanatolewa kikanuni. Tumeona makombe kadhaa yaliyopita ya Kiafrika wanatolewa kikanuni. Unaona nini kifanyike hapa kama Simba haitoki, inatoka kikanuni? Yani hii neno kanuni tunatakiwa tulitoe, tunalitoaje?
Kwanza kabisa unapozungumzia Simba Sports ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Sijui umenielewa vizuri. Ni timu ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana nchi tofauti tofauti Afrika. Kwa hiyo ukimzungumzia Simba ni giant katika nchi hii. Sijui umenielewa vizuri. Tunasema mpira una matokeo matatu na zinapokutana timu lazima mmoja afungwe katika mashindano haya na lazima mmoja aondoke. Tunaweza tukasema ni kwamba timu bora Afrika zimekutana. Nafikiri bato ya kwanza ilikuwa ni Benjamin William Mkapa, nafikiri Ahly ndio vile basi tu. Amna ile pale nini sare. Nafikiri tunasema ni football. Na leo pale nafikiri nilifanya interview mara ya kwanza nikakwambia mimi nitampasua yule. Ni marekebisho kidogo tu pale ya mwalimu, na kweli mwalimu alipokuja kunani hii kufanya mambo yake pale akaingia Bareke, tumeona mpira ulipigwa mwingi, watu wakarudi nyuma. Ni hehe, sio goli la papatu papatu, nimemfunga goli ya Ahly, nimemtafuta. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunasema kanuni imetutoa, kanuni imetutoa na sisi tunashukuru, ila binafsi yangu na wanasimba tunaweza kusema kwamba hatuna tunachowadai wachezaji wetu, ila kiuhalisia wamepambana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Unapozungumzia Blaza Ahly ni giant. Tunasema katika ana rekodi, nilitoka kuambia nyuma, ana rekodi ya mwaka mzima kwenye lango lake kuruhusu goli mbili, ni timu nne tu zimemfunga. Ni Pyramid, Mamelodi, Real Madrid na Simba Sports. Hajaruhusu goli mbili na timu yoyote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kakutana na timu bora, timu mbili bora zimekutana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mpira umeamua, kanuni imeamua, hatuna namna, tunakubali.
Kikosi cha Simba Sports Club cha kipindi cha kwanza kilichoingia, wewe unaona kilikuwa sahihi? Kocha Robertinho alikuwa sahihi kupanga kile kikosi cha mwanzoni, au nyinyi kama nyinyi mashabiki mwanzoni kabisa aliwakwaza?
Kikosi alichokipanga ni sahihi kwa kocha mwenyewe alivyoona.
Kwa mashabiki
Ni kikosi ni sahihi, lakini kwa sisi mashabiki tunaona vingine kwamba si sahihi, lakini kimuongozo wake wa kocha alivyokipanga kikosi kaona ni kikosi sahihi, na tumeona wote. Kacheza kipindi cha kwanza ngoma suluhu bila bila, kipindi cha pili kafanya sabu, kamtoa Boko, kamuingiza Baleke, timu imepossess nzuri mpira, imepata goli. Sema tatizo letu, timu yetu, tatizo letu kitu kimoja, tunashindwa kulinda goli. Ukabaji umekuwa mdogo sana. Kwa hilo kocha inabidi aliendelee kulifanyia kazi sana, kwa sababu tunapofunga goli yani tunakuwa lile goli halikawi kurudi. Tatizo letu kubwa ndio hilo. Kwa hiyo kocha inabidi alifanyie kazi.
Kuna baadhi ya mashabiki,
Kwa hilo kocha sisi tunampongeza, ni kocha yuko vizuri.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mchezo ilibidi uishie hapa hapa Dar es Salaam. Mchezo walipopoteza hapa hapa Dar es Salaam walikuwa na disadvantage ya kutoshinda kule. Wewe upande wako, ushabiki wako ulikuwa na imani kwamba mkienda huko Al Ahly kwao mtashinda, au ulikuwa kwamba kwa sababu tumepoteza hapa nyumbani hamna kitu ambacho kitakachoenda kufanyika huko kwao?
Kwa mimi binafsi nilikuwa na imani kwamba tukienda Misri tunaenda kutafuta matokeo ya kuingia nusu finali, sio kwamba tunaenda kupoteza mechi. Ila yote kwa yote tushukuru matokeo yaliyotokea. Huku tulitoka 2-2, kule tumetoka 1-1. Al Ahly kabebwa kwa aggregate ya goli la ugenini.
Al Ahly kabebwa
kwa goli la ugenini. Bila hivyo tungeingia matuta, matuta angeamua, lakini kutokana na goli la ugenini Simba tumetupwa nje ya mashindano.
Simba mmetupwa nje ya mashindano. Tuongee na wewe kaka mtu hapa. Simba sasa hivi inarudi nchini kwetu. Wewe unaona kama wewe ungetakiwa ulishauri benchi la ufundi, ungeshauri kitu gani kwa sasa hivi, nini kifanyike zaidi? Kana kwamba labda kipindi cha kwanza kocha, hebu tusikilize, tunataka hichi na hichi, au ungependa kushauri benchi la ufundi kitu gani?
Binafsi yangu nadhani mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona, na naweza kusema kwamba uzuri sasa hivi watu wengi sana katika dunia wanaujua mpira.
Sijui umeelewa vizuri, watu wanauelewa mpira. Nadhani makosa ya Simba sehemu kubwa sana ambayo ni ya kufanyia kazi, naweza kusema ni nidhamu ya mchezo. Yaani kuna wakati namna ya timu inavyokaba kuzuia imekuwa ni tatizo, na ndio maana imekuwa ni mara kwa mara tunaruhusu sana magoli. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tatizo kubwa lililopo kwenye timu yetu ni aina ya upambanaji wa wachezaji wetu kwenye issue nzima ya kukaba. Kidogo kuna shida hapa, lakini hapa tukipafanyia kazi hapa, mimi sidhani kama kuna timu ya kunifunga bro.
Timu kubwa kama Al Ahly kuaminika kwa Ali Salim, unaona kocha alikuwa sahihi kumwamini Ali Salim katika mechi kama hii ya leo ambayo ilikuwa inahitaji matokeo zaidi?
Yeah, ni kweli kwa sababu bado ni kijana mdogo na ana talent. Yeah, Ali Salim unapomzungumzia ni golikipa mzuri sana, ni golikipa mzuri na naweza kusema kwamba mwalimu pia wanakuwa wanamuona mazoezini namna anachokifanya, lakini pia nje ya mazoezini hata kwenye mechi anafanya vitu vikubwa sana. Mistake ambazo zinakuwa zinatokea ni ndogo ndogo sana ambazo golikipa yoyote anafanya. Kwa hiyo mimi nadhani tumpe muda na panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu tuombe uzima. Mimi naamini Blaza Ali Salim atakuja kuwa Tanzania wani ajaye.
Anaamini brother Ali Salim atakuja kuwa Tanzania wani ajaye. Twende kwa John Raphael Bocco ambaye leo imeonekana kwamba mashabiki wengi sana walikuwa wakimzungumzia vibaya. Una imani akipangwa tena mechi ijayo, labda mechi ngumu kweli kweli, kwa sababu inavyoonekana anaaminika sana na kocha. Mashabiki lakini mnaonekana tayari mshamweka kama kwenye kundi la uzee kwamba huyu tayari umri ushaenda, alikuwa kocha mwenyewe anamwamini. Unamwambia nini kocha? Labda kama anakutazama sasa hivi, kocha, una maneno kutoka moyoni kabisa kuhusu John Raphael Bocco, bado una imani naye au unamwambia kwamba ndo basi kwa upande wenu nyinyi mashabiki mshamkataa?
Swali zuri sana blaza. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa uwezo ambao yuko nayo John Raphael Bocco ni bado mchezaji mzuri. Binafsi yangu mimi kwanza na appreciate sana kwa kile ambacho tayari ameshakifanya katika nchi hii na ndani ya klabu yake Simba Sports, lakini pia bado ni mchezaji mzuri. Naweza kusema kumpanga kwa mwalimu, kumpa nafasi. Mwalimu ndo anajua kwa sababu wachezaji wake wote anakuwa nao mazoezini. Kwa hiyo yeye ndo anajua mchezaji gani ni mwanzishe na yupi atokee sabu. Mimi nadhani kwa leo no, siwezi kudoubt chochote, lakini na imani kabisa binafsi yangu, na imani kabisa ile ilikuwa ni game plan ya mwalimu. Ile ilikuwa game plan ya mwalimu kwa sababu unajua Bocco inapozungumzia mipira ya juu ni mtu ambaye anaweza kaenda na watu sio chini ya wawili mpaka watatu hewani. Kwa hiyo ile akiwadaadaa wachezaji ile nini wanachoka choka kidogo. Na ndo maana nilikwambia kwamba atakapoingia Baleke kuna namna awali sisi tutawasumbua, na kweli alivyoingia Baleke wewe mwenyewe ulikuwa unaona alikuwa akiwagusa kidogo wanaenda. Tayari wameshafanya nini? Wamechoka. So binafsi yangu mimi Bocco ni mchezaji mzuri. Bocco ni mchezaji mzuri na bado nina imani naye binafsi yangu.
Bado mna imani naye? Anasema Bocco ni mchezaji mzuri, bado ana imani naye.